Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo kwenye tamthilia yetu ya Jua Kali ambayo wengi tunaifuatilia. Leo kwenye tamthilia hii tunapata kuona kwamba mamdogo akiwa amekutana na profesa. Leo tunaona kwamba baada ya kuwa amekutana watu wawili hawa, tunaona kwamba profesa leo alikuwa anamuuliza kwa nini hujanipikia chai mpaka saa hizi. Lakini pia baada ya kuwa ameuliza hivyo, tunaona kwamba mamdogo alianza kutetemeka na kumwambia kwamba mimi siwezi kupika chai kwa sababu nilikataliziwa na Aunty Zai, kwa sababu inaonekana kama mimi ninachonganisha vitu. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini tunaona kwamba baada ya kuwa ameambiwa mzee huyo hivyo, tunaona kwamba sura yake imebadilika sana. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili ambao tunakuta watu wawili hao wakiwa wanapata chakula kwa pamoja, ambao watu hawa tunajua kwamba ni mtu na mtoto wake na sio wengine, ni Anna na mzee profesa. Leo tunaona kwamba Anna akimwambia mzee kwamba amempata mtu ampendaye, yaani wanapendana na wanatarajia kufunga ndoa, yaani wanatarajia vitu vikubwa kwenye mahusiano yao. Je, unadhani mzee huyu atakubali? Lakini tukirudi upande wa pili, leo tunaona kwamba mama mdogo akiwa analalamika kwa sababu anaona kama kitendo hiki sio, lakini pia akasema kwamba anaogopa kumkela Aunty Zai. Je, unadhani mzee huyu atakubali? Maana tunaona kwamba baada ya kuwa ameambiwa hivyo amebadilisha sura yake na kuona kama kitendo hicho sio kizuri. Lakini tukija tena upande wa pili tunapata kuona watu wawili hawa ambao ni mtu na bibi yake. Leo tunapata kuona kwamba bibi huyu akiwa anaomba apelekwe hospitali kwa Naila, lakini Naila anaona kama kitu hicho kitakuwa sio sahihi, maana anaona kama kikohozi hicho ni cha kawaida, lakini sisi ndo tunajua asili hiyo ambayo tulishapitia kipande kilichopita. Leo tunaona kwamba Naila akiwa anamwambia kwa nini uende hospitali wakati ugonjwa huu tunaona kwamba kama ni kikohozi cha kawaida. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukirudi katika upande wa pili tunapata kumwona mwanamama huyu baada ya kuwa ametoka kwa mganga. Leo tunaona kwamba akiwa anaomba msamaha na kusema kwamba ana matatizo mengi sana yanayomfanya azidi kuchanganyikiwa. Je, unadhani katika series hii itakuwa vipi? Tukirudi tena upande wa pili baada ya kuwa mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Anna akiwa anaongea mambo yake kwamba amempata mtu ampendaye, tunaona kwamba mzee huyu alikuwa kama amekasirika na kubadilisha sura yake. Je, unadhani itakuwa vipi katika series hii? Lakini tukirudi upande wa pili tunapata kumuona mama ambaye tunajua kwamba ni mama wa Eva, leo akiwa na mganga, akiwa anamwahidi makubwa na kumwambia kwamba atamshukuru sana na atamshujudu, yaani atamheshimu sana na kila kitu atakifanya kwa ajili yake. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana kama wanatuchanganya watu hawa. Leo tunaona kwamba mama huyu akiwa anasema kwamba kila kitu ana uwezo kukifanya juu yake kwa sababu kamfanyia kitu kikubwa sana. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini mganga yeye alibaki anacheka tu, yaani anacheka na kusikilizia. Wakati pia tunaona kwamba katika series iliyopita tunajua kwamba kweli Eva alienda kwa mganga. Je, unadhani itakuwa vipi katika series yetu ambayo itapatikana leo usiku wa saa 3:30, ambayo series hii ni nzuri sana, tunaipenda na kwa sababu watu wote tunaipenda lazima tuipige. Leo tunaona kwamba katika series iliyopita tuliona kwamba mwanamama huyu alikuwa anaambiwa anuie maneno yake, yaani anayotaka. Maana wanazidi kutuchanganya. Unadhani Eva alikuwa ananuia nini? Maana wanazidi kutuacha sehemu ambayo tunashindwa kuielewa. Lakini pia tunajua kwamba mwanamama huyu ambaye tunajua kwamba anaitwa Eva alikuwa ni mpenzi wa Billy. Je, unadhani itakuwa vipi katika series hii? Na kama wewe ni mpenzi na mdau wa chaneli yangu, usisahau kusubscribe chaneli hii, itakuwa bomba sana, ila utakuwa mtu wa kwanza kupata video kama utakuwa wa kwanza kusubscribe.